Mikoba ya uchaguzi ipatayo 200,000 inayotumiwa kubebea stakabadhi muhimu za uchaguzi imepatikana ndani ya jumba la mtu binafsi eneo la Utawala hapa Nairobi, ikichapishwa maandishi ya IEBC. KTN imeweza kupata stakabadhi ambazo zinafichua kuwa tume ya IEBC ililipa shillingi milioni 80 kwa kampuni ya Hopeland kwa kandarasi hiyo. Aidha, KTN imeweza kuwasiliana na Augostine Otieno, mmoja wa wasimamizi wa kampuni hiyo, ambaye amedai kuwa kampuni ya Hopeland haikuwa na uwezo wa kuchapisha mifuko hiyo ndani ya afisi zao na ndiyo maana ikatumia jumba hilo la kibinafsi. Swala linaloibuka hapa ni je, vifaa vya uchaguzi vipo salama?
Ni jumba la kifahari. Huu ni mtaa wa Utawala, eneo la Embakasi. Na ndani hapa taswira ni hii. Mikoba ya uchaguzi ndio iliyojazwa ndani ya jumba la mtu binafsi. Mtu aliyepokea shilingi milioni 80 kutoka kwa tume ya IEBC. Hii ni ile mikoba inayobebwa na makarani wakati wa uchaguzi, na ndani huwa ni ile orodha ya majina wapiga kura pamoja na stakabadhi zingine za uchaguzi muhimu. Swali kuu, mikoba hii ya IEBC inafanya nini eneo hili la Utawala miezi miwili tu kabla ya uchaguzi? Unapoangalia kwa umakini, imeandikwa IEC. IEC ilikuwa ni tume ya muda wa uchaguzi kabla ya katiba mpya. Na hapa zoezi hili ni lile la kubadili jina hili na kuandika mikoba hii jina la IEBC.
IEBC or what?
Na hapa ndipo masuala yanaanza kuibuka kuhusiana na usalama na uwazi wa vifaa vya uchaguzi mkuu ujao. Na kulingana na stakabadhi hizi tulizonazo mikononi mwetu, tume ya uchaguzi ya IEBC ilitoa kandarasi ya shilingi milioni 80 ya kutengenezwa kwa mikoba hii. Aliyepewa kandarasi ni kampuni ya Hopeland Advertising and Design Limited. Kubadili mikoba hii 200,000, tume ya IEBC ililipa shilingi milioni 14. Na swali linaloibuka hapa kabla ya kuidhinishwa kwa kandarasi hii ni je, tume ya IEBC ilitilia maanani usalama wa vifaa hivi vya uchaguzi? Na je, mbona zoezi hili linaendelezwa ndani ya jumba la mtu binafsi? Polisi wa Utawala waliozuru eneo hili hawakuweza kumtia mtu yeyote nguvuni. Ujenzi wa jumba bado unaendelea. Ni maswali tuliosalia nayo kwa sasa. Na je, tume ya IEBC ilifanya uchunguzi kabla ya kutoa kandarasi hii? Mmoja wa wasimamizi wa kampuni ya Hopeland, Austin Otieno, ameambia KTN kuwa wingi wa kazi hii uliwalazimisha kutumia jumba lao kufanya kandarasi. Ni kandarasi iliyoidhinishwa na katibu mkuu wa IEBC Oswago. Huku hayo yakijiri, tume ya IEBC ilikutana na Rais Mwai Kibaki, mwenyekiti wake Isaac Hassan. Licha ya hitilafu hii, alimhakikishia Rais Kibaki kuwa kila kitu ki shwari na tarehe 15 mwezi Januari orodha ya wapiga kura itaanza kukaguliwa. Na licha ya mikoba kutengenezwa katika eneo hili la Utawala, Isaac Hassan alimhakikishia Rais Mwai Kibaki kuwa tayari vifaa vyote vinavyohitajika vipo tayari na vimenunuliwa. Purity Mwambia, KTN Leo.